Tunaweza tukaketi sasa tukaweza kulisikia neno la Bwana mchana wa leo. Kama nilivyotangulia ya kwamba ninaitwa Reverend Julius Wanje, nimetoka sehemu zile za Konjora na hudumu na kanisa la Baptist Church ambalo ni Ushindi Baptist. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza na kusema pole kwa ajili ya jamii ya wapendwa kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa wao, na vile vile pia tumemfuata Jacqueline Kazo ambaye ni dada wa mwenda zake ambaye ni mshirika wetu pale kanisani, na niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Nataka nikaweze kusoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Narudia, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ametupwa, hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana asifiwe. Nataka jioni ya leo nikaweze kuzungumza kwa kifupi sana na kila mmoja wetu mahali hapa. Siku moja nilikuwa nasafiri, nimeketi viti vya mbele vya ile gari ambayo nilikuwa nimeabiri, na gari iliyokuwa mbele zetu nyuma yake imeandikwa maneno ya Kizungu. Maneno yale yalisema, "It is better you die and live than you die and die again." Na nukuu, "It is better you die and live than you die and die again." Maneno yale yakawa ni magumu sana kwangu kuyaelewa. Tafsiri yake ni vyema ufe na uishi kuliko ufe na ufe tena. Nibaha ufe gonya uishi kuliko ufe Gonya ufeke heri. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale yakawa ni magumu sana kuyaelewa, lakini nilivyoendelea kusoma maandiko, siku moja nikaona mahali ambapo nimepasoma sasa hivi. Bwana asifiwe. Ambapo mtumishi wa Bwana Yohana ameweza kuiandika, naye akaweza kunipatia jibu ya maneno yale magumu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yohana ni mtumishi ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, aliyekuwa mdogo sana kuliko wale wanafunzi wengine wote. Mtumishi wa Mungu Yohana alipendwa sana na Yesu Kristo kushinda wanafunzi wote 12 wa Yesu. Mtumishi wa Mungu Yohana pia ndiye aliyeweza kuandika Injili ya Yohana katika kitabu kile cha Biblia. Ndiye aliyeweza kuandika Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, na ndiye aliyeweza kuandika Ufunuo wa Yohana. Mtumishi wa Mungu Yohana, baada ya wenzake wote kufa, kuuawa kinyama, alibaki yeye peke yake, na askari wa Roma wakamkamata Yohana. Bwana asifiwe. Wakampeleka kwa kisiwa kimoja kilichoitwa Patmos. Katika kisiwa kile akabakishwa yeye peke yake pale usiku na mchana. Yohana mtumishi wa Yesu Kristo alipokuwa amebaki pale kisiwani, akaweza kufunguliwa mbingu na akaonyeshwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Alipoonyeshwa maono, maono yale ni yale ambayo tunayasoma hapa, ya kwamba aliweza kuona kiti cheupe kikubwa kule mbinguni, na yule aliyeketi katika kile kiti, watu wote waliomtazama waliweza kuogopa na kujificha nyuso zao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hizo vitabu vikafunguliwa. Amen. Bwana asifiwe. Na kitabu chengine kikafunguliwa ambacho ni kile kitabu cha uzima. Amen. Wafu wengi sana walisimama mbele ya hicho kiti, wakubwa kwa wakubwa, kwa wadogo, walisimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na vitabu vile vilipofunguliwa, tunaona ya kwamba majina yakaanza kusomwa na watu ama wafu wakaanza kuhukumiwa kulingana na matendo yao. Kwa nini? Kwa sababu yale matendo waliokuwa wanayafanya yaliweza kunakiliwa kabla wafe. Na sasa hivi walipokuwa wamekufa, matendo yale yamenakiliwa kwa vile vitabu, na vitabu vikafunguliwa na wakahukumiwa wale wafu kulingana na matendo yao. Bwana asifiwe. Biblia imeendelea ikasema ya kwamba hata wale wafu ambao walikufa baharini pia bahari iliweza kuwatoa wafu, na wale waliokuwa kuzimu pia wakatolewa kwa ajili ya kuhukumiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ninaweza kupata jibu ya yale maneno magumu sana ambayo niliweza kushindwa kuyatambua maana yake. Maana Biblia inasema kama mtu yeyote jina lake halingeweza kuonekana kwa kile kitabu cha uzima, angetupwa katika ziwa la moto, ambayo hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alipe.
Jina la mtu yeyote hangeweza kuonekana kwa kile kitabu cha uzima, basi mtu huyo angeweza kutupwa katika lile ziwa la moto ambayo ndiyo mauti ya pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heri ufe na uishi kuliko kufa na ufe tena. Amen. Bwana asifiwe. Heri ufe na uishi kuliko kufa na ufe tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kusikizana tafadhali. Nataka tukaweze kusikizana tafadhali. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, Bwana asifiwe. Asanteni, asanteni. Asanteni, asanteni. Sawa. Tusikizane. Nikiendelea kuzungumza kuhusu heri ufe na uishi kuliko ufe na ufe tena, yale majina yaliyokosekana kwa vitabu vya uzima waliweza kurusha katika ziwa la moto. Biblia imetuambia kwamba ambayo ndiyo mauti ya pili. Jamani, kunayo mauti ya kwanza na pia kunayo mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni ile mauti ambayo ndugu yetu Peter imeweza kuifikia, na mauti ya pili ni ile ya jina lako kukosekana kwa kitabu cha uzima na kurushwa katika ziwa la moto. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo katika maisha yetu nataka nikaweze kuambia waombolezaji na wote wanaosikia ya kwamba kunayo mauti ya kwanza na ya pili. Mauti ya kwanza ni hii, mauti ya pili ni ya kurushwa katika ziwa la moto, wakati ambapo jina lako halitaonekana katika kile kitabu cha uzima baada ya kuondoka dunia hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaiepuka mauti ile ya pili? Amen. Mauti ya kwanza hatuwezi tukaepuka. Uwe vipi, uwe vipi, uwe namna gani, lazima mauti ya kwanza ukaweze kupitia. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima atafanya nini? Atakufa. Bwana asifiwe. Lakini iko njia ya kuweza kuepuka ile mauti ya pili, na ndiyo maana nimekuja hapa jioni ya leo nikaweza kuwafahamisha waombolezaji wote ya kwamba ziko njia ama iko njia ya kuweza kuepuka mauti ya pili. Bwana asifiwe. Na njia hii ndugu yetu mwenda zake Peter aliweza kuikubali njia hiyo na akapeana maisha yake kwa Yesu alipokuwa bado angali mzima, na sasa hivi Peter amepumzishwa na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ile mauti ya pili Peter ameweza kuepushwa nayo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wale wafu walihukumiwa kulingana na matendo yao.
Wale wafu walihukumiwa kulingana na matendo yao. Bwana asifiwe. Kumbe chochote kile tunachokifanya kinanakiliwa kwa vitabu vya mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Tukiendelea kufanya mambo yetu ya kawaida, matendo yetu, mambo yote tunayotenda yananukuliwa kwa vile vitabu vya mbinguni. Na siku itafika vitabu vile vitafunguliwa. Wakati wa hukumu utakapofika, utahukumiwa kulingana na matendo yako. Bwana asifiwe. Jifiche, uone kwamba hauonekani, ujione kana kwamba ni usiku, ukaweze kufanya lile jambo ambalo unafikiria ya kwamba moyo wako umekwambia ulifanye. Kama ni kuiba, Bwana asifiwe. Kama ni kuroga, Bwana asifiwe. Kama ni kunyang'anya bodaboda na pikipiki za wenyewe na mwisho kuwaua, fanya, kwa sababu akili yako fupi inakwambia kwamba hauonekani. Bwana asifiwe. Kama ni kutatiza ndoa na nyumba za wengine, fanya, lakini nataka nikwambie kwamba matendo yote unayoyafanya yananakiliwa kwa vitabu vya mbinguni. Bwana asifiwe. Na usiku itafika kama hautatubu na kumgeukia Yesu, vitabu vitafunguliwa na hukumu itakupata, maana utahukumiwa kulingana na matendo yako. Bwana asifiwe. Bado ni asubuhi, siku inazidi kusonga, mchana unaendelea, lakini itafika wakati kutakucha. Bwana asifiwe. Na wakati ukifika, maneno haya utayakumbuka, maneno haya utayakumbuka. Bado ingali ni mapema. Kama unataka ukaweze kuokoa roho yako, kama unataka ukaweze kuokoa roho yako na kutupwa katika ziwa la moto, mugeukie Yesu jioni ya leo. Peter mwenda zake aliweza kumgeukia Yesu. Alijua hata kama ninaugua mwili huu ambao lazima utaenda mchangani, lakini roho yangu nataka ikapate uzima wa milele. Naye akaweza kumgeukia. Ndiyo maneno ya faraja, napata nguvu jioni ya leo na kuambia wapendwa walioweza kupoteza ndugu yao na mtoto wao na wote wa mabaya kwamba mpendwa Peter amepumzishwa na Baba. Mpendwa Peter aliweza kumkubali Yesu Kristo, na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba kila aishie na kuniamini ajapokufa atakuwa bado anafanya nini? Anaishi. Bwana asifiwe. Naye hatakufa hata milele. Ndugu yetu Peter aliamua mwenyewe bila kulazimishwa kumkubali Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo hata kama mwili huu umekufa, lakini roho yake Peter iko na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nami nataka nikaweza kusema ya kwamba angalia maisha yako, angalia uhusiano wako na Mungu ukoje, maana vyote tutaviacha hapa, lakini mwisho utakabiliana wewe peke yako na Mungu katika kiti kile cha hukumu. Je, kitabu kitakapofunguliwa, jina lako litaonekana kwa kile kitabu cha uzima, ama ni vile vitabu vingine ndio matendo yako machafu yataweza kuonekana? Bwana asifiwe. Tukaweze kusimama Na Mungu, tumkubali Yesu Kristo katika maisha yetu, ili hata tutakapoondolewa mahali hapa tukaweze kufurahi na Yesu. Bwana asifiwe. Nataka nikaweze kukomea hapo na nikaweze kusema Bwana awabariki sote. Bwana asifiwe.